Ajili ya kukuweka chini.
So that to put you down.
Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu mwenyewe atanyamazisha kila mawimbi, atanyamazisha kila dhoruba ya kukuhangaisha, ya kukufanya unalia kila wakati, ya kukufanya unateseka kila wakati.
The word of God says, God himself, he shall be silent. Every wind, he shall silence every storm that is causing your suffering, that is causing you. You cry every day. That is causing you. You are suffering every day.
Hiyo dhoruba inanyamazishwa,
All the storm is being silent.
Amen.
hiyo dhoruba inasababisha unalia kila wakati,
That storm is because you cried every day.
Yes.
hiyo dhoruba inasababisha unajihurumia kila wakati.
You cry in the night. That's causing you. You suffer every day.
Ah.
Biblia inasema
Bible says,
Hey.
Mungu mwenyewe atainyamazisha.
God himself, he shall silence it. Hey,
Pigia Yesu makofi mazuri.
celebrate Jesus.
Amen.
Amen.
Unajua kuna wakati
You know there's a time
wachawi wanaamua kukuhangaisha,
the witches and wizards cause you to suffer.
wanakukosesha amani.
They cause you not to have peace.
Wao wamekaa kuangalia jinsi dhoruba ikuangamize.
They are sitting to see the storm destroying you.
Kama ni madeni wanakusukumia kweli kweli,
If it is indebtedness, they send it to you properly.
unakopa mpaka unakosa mtu akukopa tena.
You borrow until you have no more to borrow again.
Kama ni magonjwa, wanaachilia magonjwa kwa watoto, wanaachilia magonjwa kwa wazazi.
If it is sickness, they release upon the children. They release upon your parents.
Wakati uko karibu kupokea mshahara wako, hapo ndipo unasikia tuma pesa, mama ni mgonjwa, tuma pesa, mtoto ni mgonjwa, wewe mwenyewe unagonjeka mpaka uende hospitali.
When you're about just to receive your salary, that's why you see send money. The mother is sick. Send money. The child has fallen sick. You're also sickly because you have to go to the hospital.
Wakati pesa inaisha, magonjwa yanapotea.
When the money is over, sickness is over.
Ah.
Kila adui,
Yes.
Every enemy, every witch, every wizard that say, your money shall not help you, and you shall be in the sickness.
kila mchawi, kila mganga aliyesema pesa zako hazitakusaidia, ati itaishia hospitali, itaishia kwa magonjwa, siku ya leo ninasimamisha hiyo dhoruba ya magonjwa juu yako.
You shall sit in the sickness. Today, I stand upon it. I stop that. I stop it today.
Hapana.
No.
Mungu atubariki na pesa ili kupeleka hospitali.
God don't bless us with money to take to the hospital.
Mungu anatubariki na pesa ili tusaidie, tufanye maendeleo, tuinue biashara, tujenge manyumba, si kupeleka hospitali.
God bless us with money so that we can help to do progress, to lift business, to build houses, not to go to the hospital.
Unafaa kukataa, maana Biblia inasema mkatae shetani naye atatoroka.
You're supposed to refuse, because the word of God says, refuse the enemy and he shall flee away.
Kwa nini unakubali shetani kwa nyumba yako?
Why you are agreeing the Satan? Hey.
Kwa nini unakubali magonjwa?
Why you accepting sickness?
Maadui wafurahie hati usifaidike.
Enemy are celebrating so that you cannot progress.
Pesa zako ni hospitali.
Your money is going to the hospital because I don't know who has been cancer.
Maana sijui nani amegongwa na gari, sijui nani amegongwa na pikipiki, mwingine anagongwa na jiwe tu na kidole kinakatika.
I don't know who has been knocked with a motorbike. The other was knocked with a stone, and the finger is broken.
Wachawi wanaachilia dhoruba, maana wakati uko katika dhoruba hauwezi kuwa sawa.
The witches, they release storms. Because when you're in a storm, you can never be okay.
Dhoruba inakupiga huku na kule,
Storm hits you here and there.
inakugonga huku na kule.
It hits you left and right.
Kama ni kwa ndoa uko hivi, kama ni kwa kazi uko hivi, kama ni kwa biashara uko hivi.
If it is in marriage, you're just staggering. If it is your job, you're staggering. If it is your business, you're staggering.
Sababu ya nini?
Why?
Dhoruba.
Because of the storm.
Unafungua biashara vizuri,
You open up a business well,
lakini watu wanaokuja kwako ni wa kukopa, si wa kununua.
but the people that are coming to you, they're borrowing. They're not buying.
Unakopesha mpaka biashara inavunjika,
You borrow until the business is over.
biashara inaisha.
The business is over.
Hey.
Shetani ashindwe.
The devil be defeated.
Ashindwe.
Unakaa kwa ndoa, lakini miinuko zinainuka, maana familia wakutaki, mother-in-law hakutaki.
You be in a marriage, but there are misfortune because the family is against you. Mother-in-law doesn't love you.
Inafika mahali mpaka mume anakukataa sababu ya dhoruba ambao wachawi wamekusukumia.
It has come to a point, even your husband rejects you just because of the storm. The witches that are sent to your life.
Uko katika kazi lakini hauna amani, wanakuinukia, wanakupiga vita.
You are in a job, but you don't have peace. They raise against you. They fighting you against you.
Dhoruba, dhoruba.
Storm! Storm!
Siku ya leo
Yes.
Today,
kila dhoruba kwa
Yes.
every storm in your job, that
kazi yako, hiyo dhoruba
Yes.
storm in your life, that
kwa maisha yako, hiyo dhoruba kwa
Yes.
storm in your business, that storm in your marriage.
biashara, hiyo dhoruba kwa ndoa yako, na kutabiria,
I prophesy that.
Prophesy.
na kutabiria kwa jina la Yesu, inanyamazishwa in the name of Jesus.
Prophesy. Yes. Amen.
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 Na ndiposa unapoangalia Biblia
That's why when you see in the Bible,
katika kitabu Cha Matthew, wanafunzi walikuwa katika chombo,
In the book of Matthew, the disciples were in a boat.
walikuwa wanaenda kueneza Injili.
They were going to spread the gospel.
Shetani haogopi upako uliokuwa nayo.
And the devil does not obey the anointing.
Akiamua kukugonga na kugonga, akiamua kuachilia dhoruba anaachilia.
When he decides to hit you, he shall hit you. When he decides to release storm, he shall release.
Angalii wewe ni wa nani, angalii upako ambao umebeba.
He doesn't look who you come from. Doesn't look at the anointing you carry.
Hawa ni wanafunzi wa Yesu, mitume waliochaguliwa na Yesu mwenyewe, wako katika chombo, lakini shetani aliwaandama, aliachilia dhoruba baharini ili wamalize.
These are disciples of Jesus. The apostle of Jesus Christ chosen. They are in the boat. But the Satan got upon them. He released storm upon the sea so that can destroy them.
Biblia inasemaje?
Matthew chapter 8, verse 23.
Aha.
Then he got into the boat and his disciples followed him.
Aha.
Without warning, a furious storm came up on the lake, so that the waves swept over the boats. But Jesus was sleeping. The disciples went and woke him, saying, "Lord, save us. We are going to drown." He replied, "You of little faith, why are you so afraid?" Then he got up and he rebuked the winds and the waves, and it was completely calm. The men were amazed and asked, "What kind of man is this?
Aha.
Even the winds and the waves obey him."
Wanafunzi wakastaajabishwa
The disciples was
na hizi nguvu ambazo Yesu amebeba, wakaanza kuulizana, huyu ni mtu aina gani?
with the power that Jesus was carrying. And they started asking themselves, what kind of a person is this?
Naona maadui zako wakiulizana, na huyu ni mtu wa namna gani?
I'm seeing your enemies asking themselves, what kind of a person is this?
Storm ambayo tuliachilia haifanyi kazi kwake, kwani alienda wapi?
The storm that we lift upon your life, it is not operating in your life. Where did they go?
Amefanya nini ambayo sisi hatujafanya?
What has she done that you have not done?
Maana wanafunzi wa Yesu walianza kuulizana, na huyu ni mtu aina gani?
Because the disciples of Jesus, they started asking themselves, what kind of a person is this?
Hata dhoruba inamtii, hata mawimbi yanamtii.
Even the storm obeys him. Even the wind obeys him.
Ninaona siku ya leo mtu amebeba Yesu, ananyamazisha kila mawimbi, ananyamazisha kila mawimbi, maana umembeba Yesu aliyenyamazisha hayo mawimbi.
I see today, there's a person that's carrying Jesus. He's silencing every storm. He's silencing every storm. Because you have carried Jesus, that is silence. Don't stop.
Yuko hapa leo kunyamazisha kila mawimbi kwa maisha yako, kunyamazisha kila mawimbi kwa kazi yako.
He's in the house today to silence every storm in your life. To silence every storm in your job.
Mawimbi ya umasikini inanyamazishwa, mawimbi ya kutopata kazi inanyamazishwa, mawimbi ya kutolewa inanyamazishwa.
The storm of being silent. The storm of not getting a job is being silent. The battle of not marriage is being silent.
Wanafunzi wa Yesu walianza kulia, wakasema, sasa tunakufa, maana mawimbi yametuinukia, hatutafika mahali tunafaa kufika, maana mawimbi yametuinukia.
The decision of Jesus, they started crying and they said, we are going to die because the wind has come against us. We are not rising whenever you are going to go because the storm, it has come against us.
Lakini waligundua wako na Yesu, wako na Yesu.
But they realize they are with Jesus. They are with Jesus.
Waligundua wako na Yesu.
They realize they are with Jesus.
Uko na Yesu, umebeba Yesu, uko na Yesu kwa nyumba yako, uko na Yesu kwa kazi yako, uko na Yesu kwa hiyo biashara, uko na Yesu ambaye yuko tayari kunyamazisha kila mawimbi, kunyamazisha umasikini, kunyamazisha kila magonjwa, kunyamazisha kila madeni.
You are Jesus. You have carried Jesus. You are Jesus. In your house, you are Jesus. In your job, you are Jesus. In that business, you are Jesus. Yes. Silence every storm. To silence every poverty. To silence every sickness. To silence. Silence. I see Jesus silencing every poverty.
Naona Yesu akinyamazisha umasikini, akinyamazisha shida zako, akinyamazisha kila machozi unayapitia siku ya leo.
Silencing every problem. Silencing every time we're passing through. Today, I guess
Inafika kikomo, inafika kikomo.
it's coming to an end.
Hey! Hey! Hey!
Halo,
Hello.
Hello?
Yesu anaamuka, anawaambia, wapi imani yenu?
Jesus woke up and he's telling them, where is your faith?
Wapi imani yenu?
Where is your faith?
Show me your faith.
Nionyeshe imani yako.
Eh? Imani bila matendo imefanya nini?
Faith without action is
Imani bila matendo imefanya nini?
faith without action is
Badala wakuwe na nguvu, maana wako na upako wa Yesu, wao walianza kulia.
without them having a power, because they were anointing of Jesus, they started crying.
Kuna mtu mahali hapa anapitia shida mpaka anasahau yeye ni Ororo generation,
There's somebody that is here. It's passing through trouble because they forget. You are a wrong generation.
Hey!
mpaka unasahau kuna madhabahu ya suluhisho, mpaka unasahau Mungu amekuinulia nabii katika madhabahu lake.
Until you forget, there's an utter solution. Until you forget, God has raised up prophet in this altar.
Siku ya leo nimekuja kukuambia, haijalishi ni mawimbi gani yameinuka juu yako, haijalishi ni kukataliwa, Mungu anakufanya ukubalike.
Today, I've come to tell you, doesn't matter what storm that have raised against you, doesn't matter. It will reject them. God is causing you to create them.
Sitaki kujua kama ni roundabout, umewekwa sehemu moja, unazungukia sehemu moja, unazungukia sehemu moja.
Don't you know? If it is round about, you are kept in one place. You are just rotating in one place. You are rotating in one place.
Leo
Today,
Hey!
Hiyo mawimbi inakutoka,
Those storms, they're coming out.
Amen.
unatoka,
They're coming out.
Yeah.
unatoka
You're coming
Yeah.
kwa umasikini,
out. The
Yes.
unatoka
poverty, you're coming
Yeah.
kwa laana,
out. The
Amen.
unatoka kwa magonjwa,
curses, you're coming out. The
Yeah.
unatoka.
sickness, you're coming out.
Ah.
Maana mawimbi yanakuachilia.
Because storm, he is leaving you.
Wakati inakuachilia, unatoka, unaenda kwa baraka zako,
When they leave you, you're coming out. You're going into your blessing.
Yeah.
unaenda
You're entering
Yes.
kwa ushuhuda wako,
into your testimony.
Yeah.
unaenda
You're
Yes.
kwa muujiza wako,
going into your miracle.
Yeah.
unaenda kwa
You're entering
Yeah.
promotion yako.
into your promotion.
Amen. Hey. Hey.
Watu wengi wanapopitia katika mawimbi,
Most people that are going through storm
they backslide.
wanakosa imani, wanarudi nyuma.
They backslide because of storm.
Wanarudi nyuma kiimani kwa sababu ya mawimbi, dhoruba.
Tumeona watu wengi waliokoka, lakini saizi wamerudi katika dunia.
We have seen so many people are saved, but today you have gone back to the world.
Sababu ya nini?
Why is it?
Storm.
Dhoruba.
Walishindwa kuvumilia, iliwazidi na ikawatupa nje.
They were defeated to hold on so that it was over them. And it caused them to be out.
Wakati shetani anaachilia dhoruba juu yako, ako na lengo juu yako.
When Satan is leaving storm in your life, he has a purpose upon your life.
Na ukiona dhoruba katika maisha yako, ujue you are in the right track with God.
And when you see the storm in your life, amen.
Hujanisikia?
You've not got me.
Wakati unaona shida inainuka,
When you see problems coming,
Yes.
matatizo yanainuka,
Uh-huh.
issues are coming in your life,
ujue shetani anakupiga sababu uko na kitu kubwa.
just know the devil knows you have something in you.
Hey.
Shetani anajua uko katika njia za Mungu, anajaribu kukutoa.
The devil knows you are in the ways of the Lord. And he's trying to get you away.
Na wewe leo ambia shetani,
And you today, tell the devil,
Yeah.
sitoki kwa uwepo wa Mungu, sitoki kwa madhabahu ya Mungu, sitoki miguuni pa Yesu, sitoki hata ukuje aje.
I'm not coming out. In the presence of God, I'm not coming out. In the altar of God, I'm not coming out. In the God of Jesus, I'm not coming out. Even if you come out, I know I've carried Jesus.
Najua nimebeba Yesu, nimebeba Simba wa
Oh.
I've carried the Lion of
Yuda
Yeah.
Judah.
anayetuliza mawimbi.
When the
Ambia wachawi,
Ah.
tell the witches, that one is not threatened.
hiyo yenu hainitishi, hizo dhoruba hazinitishi.
That storm is not frightened.
Nimebeba Yesu,
I've carried Jesus.
Yeah.
nimebeba Yesu
I've carried Jesus.
Yes.
aliyetuliza mawimbi,
One that saw,
Yeah.
aliyenena na mawimbi,
the one that was carrying the
Yes.
mawimbi yakamsikia,
storm, the storm listened to him,
Yeah.
yakakimya, yakakimya, yakakimya.
and they obeyed, and they silenced, and they silenced.
Kila mawimbi inakimya leo, kila mawimbi inakimya leo.
Every storm be silenced. Every storm be silenced today.
Hao wachawi wananyamazishwa,
Those witches, they are being
Yeah.
hao waganga
silenced. Those wizards, they are being
Yes.
wananyamazishwa, hao wachawi
silenced. Those witches, they are being
Yes.
wananyamazishwa.
Amen.
silenced.
Hizo shida zinanyamazishwa,
Those problems, they are being silenced.
Amen.
hayo magonjwa
Those sickness, they are
Yes.
inanyamazishwa, umasikini inanyamazishwa, madeni inanyamazishwa.
being silenced. No poverty, being silent. The poverty, being silent.
Maana Simba wa Yuda Yesu Kristo yuko madhabahuni kunyamazisha hayo mawimbi, kunyamazisha hizo shida.
Because the Son of Judah, Jesus Christ, is in the altar to silence all the storms, to silence all those problems.
Yeah. Hey. Mm.
Hello.
Hello.
Unaposoma katika kitabu cha Isaya, Biblia inasemaje?
When you read in Isaiah,
Isaiah 43 verse 2. When you pass through the waters, I will be with you.
Aha.
And when you pass through the rivers, they will not sweep over you.
Aha.
When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. Ah.
Upitapo katika maji mengi,
when you pass through waters,
Uh-huh.
hayatakudhihirisha, hayatakuzamisha.
yes, it shall not swallow you.
Katika maji mengi hautazama, utapita katikati ya moto, lakini hautachomeka.
In that water, you shall not be swallowed. You shall pass through the waters. You shall not be burnt.
Utapita katika mawimbi, lakini haitakusimamisha.
You shall pass through the winds, but shall never carry you away.
Ayayayaya, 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 ayayaya, ayayayaya, ayayayaya.
Yeah. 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 Ah, yeah. Yeah.
Oshakataya, ariabababa, oshantayaba.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Ni mawimbi gani
Yeah.
What storm?
wachawi walisema itakumaliza?
The witches say, it has finished you.
Ni shida gani hiyo walisema tunampea tu dakika 2, tunampea mwezi mmoja, tunampea mwaka mmoja?
What problem? They said, we are giving 2 minutes. We are just giving 1 month. We are giving 1 year.
Watangoja sana,
Yes, they shall wait.
Yeah. Hey.
watangoja sana.
They will really wait.
Yeah.
Waambie watangoja sana kuona ukianguka,
Tell them they shall wait to see you to fall.
Yes.
They shall wait to see you cry.
watangoja sana kuona ukilia, watangoja sana kuona ukikufa, watangoja sana.
They shall wait to see you to die. They shall wait.
Hey. Ah.
Hello.
Hello.
Ah.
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 Ah. Kuna mtu leo
Ah.
There's somebody today.
Kuna mtu leo.
There's someone today.
Kuna mtu leo.
There's someone today.
Anasema ya kwamba, anasema ya kwamba nimekataa magonjwa yataniua.
Say today. He's saying, I've refused. The sickness shall not kill me. I refuse.
Nimekataa sitaishi kwa hizi shida.
I shall not live in this problem. I refuse.
Nimekataa sitaishi kwa madeni, maana madeni ni mawimbi, shida ni mawimbi, magonjwa ni mawimbi, Utasa ni mawimbi, fibroids ni mawimbi.
I shall not live in death. Because death is a storm. Problems are storms. Sickness are storms. Barrenness is a storm. Barrenness is a storm.
Umejitibu imetosha, kudungwa mashindano imetosha, umemeza madawa imetosha.
You have been injected enough. You took medication enough.
Sasa hivi Mungu anatuliza hiyo mawimbi ya magonjwa, mawimbi ya mashindano, mawimbi ya kwenda kuona daktari.
Right now, God is saying, that storm of sickness, that storm of problem, that storm. Oh yes.
Kuna daktari ndani ya nyumba leo.
There's a doctor in the house.
Oh yes. Hey.
Hello.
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 Shetani apende sipende, mawimbi yanatulizwa.
The devil like it or not, the storm must come to an end.
Wachawi wapende wasipende, mawimbi yanatulizwa.
The witches, they like it or not, the storm must be.
Waganga wapende wasipende, mawimbi yanatulizwa.
The wizards like it or not, the storm are coming to an end.
Mawimbi yanatulizwa.
The storm are coming to an end.
Mawimbi yanatulizwa.
The storm are coming to an end. Hey.
Kile ambacho kinasababisha watu wengi wazame katika mawimbi
Most thing that cause people to be destroyed in storm, it is disbelief.
ni kutoamini Mungu, ni kutoamini dhabahu la Mungu, ni kutoamini mtumishi wa Mungu na kuyafuatilia mafundisho yake.
It is due to disbelieving of the altar, not believing the servant of God, and following the
Maana unapoangalia katika Biblia kuna mtumishi mmoja anaitwa Petero.
when you see in the Bible, there was a servant of God. It's called Peter.
Peter alipoona Yesu anatembea juu ya maji, akamwambia Yesu, nami ninataka nitembee.
Peter was saw Jesus walking on the water, and he told Jesus, even me, I want to walk.
Yesu akamwambia njoo.
And Jesus told him, come.
Alipoanza kutembea, mawimbi yakainuka, akashtuka, akaogopa.
When he started walking, the wind came, and he was frightened.
Na alipoanza kuogopa, alianza kuzama.
And when he was frightened, he started going down.
Alianza kuzama kwa sababu ya uoga.
He started drowning because of fear.
Usiogope magonjwa.
Don't be fearful.
Wacha magonjwa ya kuogope.
Oh yes.
Let the sickness fear you.
Usiogope wachawi.
Don't fear the witches.
Uh-uh.
Wacha wachawi wakuogope.
Let the witches fear you.
Usiogope maneno
Don't fear
Yeah.
yao.
their word.
Wacha wao wakuogope.
Let them fear you.
Yeah.
Usiogope laana zao.
Don't fear the curses.
Yeah.
Wacha wao wakuogope.
Let them fear you.
Yes. Ah.
Usiogope.
Don't fear.
Yeah.
Usitishike katika mawimbi.
Don't be stranded. In the wind, stand still.
Simama imara. Hata yakuje umesimama.
Even if they come, stand still.
Hata yakuje umesimama.
Even if they come, just stand still.
Peter alianza kutetemeka, alianza kuogopa.
Peter stood. He started being afraid.
Sasa ninazama.
That's up to drowning.
Na wakati aliogopa, ni kweli alizama.
I'm going to swim. Yes, he was drowned.
Nani huyo
Who is that?
Yeah.
anakuzamisha?
That is causing
Yeah.
Nani huyo
to drown. Who is that?
Fire.
anakuzamisha kwa
That is causing to drown.
Yeah.
In the poverty.
umasikini? Ni nani huyo
Who is that?
Fire.
anakuzamisha
That is causing to
Yeah.
kwa magonjwa?
drown. In the sickness.
Ni nani huyo
Who is that?
Fire.
anakuzamisha kwa madeni?
That is causing you to drown in debt.
Siku ya leo na kutoa kwa magonjwa, na kutoa
Today, I get you out. You're coming out. You're coming out.
Oh.
kwa umasikini,
Of poverty.
Yeah.
unatoka.
You're coming out.
Oh.
Yesu Kristo alimshika Petero mkono wake, akamwambia Petero, usiogope, mimi Yesu niko na wewe, sitaruhusu uzame, sitaruhusu haya mawimbi ya kuzamisha.
Jesus Christ. He held Peter. He held his hand. And he told Peter, don't be afraid. Dear Jesus, I'm with you. I will not allow for you to drown. I will not allow that wind to cause you to drown.
Yesu Kristo akanyosha mkono, akamshika Petro, akamwambia Petero, mwanangu, ninakupenda, mwanangu,
Jesus Christ. And raised his hand and held Peter. And he told Peter, my child, I love you. My child,
Yeah.
ninakujali,
I love you.
Yeah.
mwanangu,
My child,
Yeah.
ninakupenda.
I love you.
Yesu anaongea na mtu, anaongea na mtu, anakuambia usijali, ninakupenda.
Jesus is talking to someone. Jesus is talking to someone. He's telling you, don't be scared. I love you.
Mwanangu Rose, usijali, ninakupenda.
My child Rose, don't be worried. I love you.
Amen.
Mwanangu Betty,
My child Betty,
Yeah.
usijali,
don't be worried.
Yes.
ninakupenda.
I love you.
Mwanangu Elizabeth, usijali,
My child Elizabeth, don't be worried.
Yeah.
ninakupenda.
I love you.
Mwanangu John, usijali, ninakupenda.
My child Joe, don't be worried. I love you.
Mwanangu Matthew, usijali, ninakupenda.
My child Margaret, don't be worried. I love you.
Unashikwa mkono, Yesu anaanza kutembea na wewe katika mawimbi.
You're being held up. Jesus is coming to walk with you. In your soul, you're passing, you're passing, you're passing.
Unapita, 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 unapita kwa mawimbi, unapita kwa mawimbi.
Oh yes. Yeah.
Watu wanapitisha kwa mawimbi, unapita kwa mawimbi, unapita kwa mawimbi, unapita kwa magonjwa, unapita,
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Oh.
unapita kwa laana, unapita kwa vifungo, unapita kwa magonjwa, unapita.
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Amen. Amen.
Osakataya eria baba baba.
Yeah. Yes.
Oshantarabo. Kuna watu leo
Yes.
There are people here.
Mungu anataka kuwapitisha kwa mawimbi yao, wanapitishwa kwa mawimbi.
God wants to pass them out of storm. Yes. They're coming out.
Unapita, unapita
They're coming out. They're passing through.
Amen.
pale walisema
What did I say?
Yeah.
You
hautapita,
Yes.
shall not pass through.
unapita,
You're coming out.
Amen.
unapita,
You're passing through.
Amen.
unapita, na
You're passing through.
Amen.
wataona
Yes.
And they shall see.
ukipita,
As you pass,
Hey.
watashuhudia
they shall testify.
Yes.
ukipita,
As you pass,
Amen.
unapita,
Yes.
you're passing. You're
unapita kwa
Amen.
passing through.
hiyo magonjwa, unapita kwa laana, unapita kwa umasikini, unapita.
That sickness, you're passing through. That curses, you're passing through. Of poverty, you're passing through.
Yesu anakushika.
Jesus is causing us. Yes.
Yuko hapa.
He's here.
Yesu Kristo ameshuka, anapitisha watu leo kwa mawimbi.
Jesus Christ. He has come down. He's lifting. Yes. Yes.
Yesu yuko na mimi, ananitangulia, anasema waambie na wapitishe, waambie wanapita leo, wanapita leo kwa hiyo mawimbi, wanapita leo kwa hiyo mawimbi.
Jesus Christ. Yes. Amen. Yes. Tell them. Tell them. You're passing through. Passing through. That soul. You're passing through. In that soul.
Unapita, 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 unapita,
You're passing. You're passing through. Passing through. You're passing through.